Rigathi alikuwa hapa Nanyuki Town. Akanitukana, aliongea dakika 17. Dakika 17, dakika 14 ilikuwa ni kutukana Kiunjuri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kweli urongo? Wale mlisikiza Rigathi. Aliongea dakika 17, dakika 14 ilikuwa ni kunitukana. Sasa jameni, si ni heri angenitukana dakika 3, alafu dakika 14 atumie kuambia serikali watu ya Kanyoni hawana daraja. Aseme watu ya Kanyoni kuna plot wanataka wapewe na serikali walime, na serikali imewanyima, nitakuja kuwapatia. Aseme barabara ya Kahorora itengenezwe, na ikikosa kutengenezwa atakuja kutengeneza. Aseme watoto wetu hawana mashule, atakuja kuwajengea mashule. Hata kama huyu Kasongo ni mbaya namna gani, yeye ndiye amefungua forest, uende ukalime. Wale wanapigana na Kasongo, President Ruto, wanalima yeye ati alifungua msitu ili aibe miti. Yaani ati president alifungua msitu ndiye aibe nini? Lakini nyinyi ile njaa mlikuwa naye na umaskini, rais amewaondolea. Kwa hivyo hata kama huna asanti kwa rais, hata kama hutampigia kura, kumbuka jioni, mtu ambaye unalima forest, ukiwekelea chakula kwa meza, ukilipia mtoto karo, ukinunua dawa, kumbuka ni yeye amekusaidia.
Mtatushikilia wakati huu kabisa. Sisi tulimshikilia wakati wa Kimathi, tukamshikilia wakati wa Kenyatta, wakati wa Kibaki hata mlikuwa mnamtoa tukamrudisha na Tharaka Nithi. Si ni kweli? Sasa jamani, si mtushikilie hata sisi tuingie na tuko pa watu moja ama namna gani? Ikiwa mnataka kutushikilia, mtatushikilia tu kupitia kwa Ruto, hakuna barabara ingine. Tuko pamoja. Kila mwaka ile pesa inaingia mifuko yenu hapa kutokana na kulima hapa kwa msitu ni zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka. Ukweli ama sio ukweli? Sasa mimi nataka kumuuliza, miaka 3 iliyopita mlikuwa mnaingia kwa msitu? Mlikuwa mnaingia kwa msitu? Ilikuwa imefungwa, si ndio? Hao watu wote 15,000 walikuwa wanaangamia, ni kweli? Si sasa wanajifanyia kazi na wanapata riziki na waendelea na mbele. Sasa hiyo ni serikali ilikuja ikaingilia, ikaona watu wa hapa.
Thank you. Kuna representative wa OCP ili ukaribishe mheshimiwa. Asante.
Bwana PS, my name is Isaac Everton, is the Deputy OCS, OCPD.
Zen. God is good all the time. Ambaye anawakilisha County Police Commander Mr. Durerere aliniambia.
Otherwise, asante sana mheshimiwa kwa kukuja. Thank you.
Leo sina maneno mengi, ni kukaribisha.